Ulichokifanya umekosea.
Yaani kaka, naomba unyamaze. Kumbe una tabia uchonganishi. Toka tu nimeingia kwenye, yaani toka nimeingia hapa ndani nimejua tu kaka ni mchonganishi wewe.
Uchonganishi wa nini sasa? Mimi uchonganishi wangu mimi nini?
Na wewe mnaomba kaa kimya, kaa kimya.
Mkosa wangu nini?
Naomba sitaki,
Alafu dada, usifanye
Kwa nini
yaani
hivyo.
mlaumu huyu?
simuelewi mtu yoyote, yaani sitaki kumuelewa mtu yoyote.
Dada, usifanye hivyo, leo unakosea dada.
Kumbe una tabia yako ya uchonganishi. Unataka uje kunivunjia ndoa yangu, utaishi na
Nakuheshimu dada. Alafu ujue ni
Lakini
mimi wewe?
mjamzito.
utasema ukweli. Kwa nini upaniki? Kwa nini upaniki?
Ataishi na mimi, ataishi na mimi.
Utasema kweli, kwa nini upaniki? Kwa nini upaniki?
Anataka kunivunjia ndoa yangu, ataishi na mimi, utaishi na mimi wewe kaka wewe.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nilichokosea mimi nini? Eh?
Huyu anasema ukweli.
Yaani sitaki kumuelewa mtu. Mlango ni ndio surprise uliokuja kunifanyia kama yaani mimi sijapenda, sijapenda.
Mimi nimefanya nini? Mimi nilichokifanya niko
Ah, bwana sitaki kelele. Nitavunja kitu chochote hapa, sitaki kelele mimi. Kwanza nilipokuona tu mwanzo nilijua kaka mchonganishi sana wewe. Nimekuona tu nikajua ni
Sasa
dada.
mchonganishi, mchonganishi.
unapaniki nini? Kwa nini upaniki?
Usikia brother.
Kwa nini upaniki?
Wewe
Brother
Kwa
sitoki na kwanza huko
ngojea.
nini upaniki?
Brother ngojea.
nimeshanikasirisha.
Upaniki nini?
Ngojea brother kaa.
Nimeshanikasirisha. Sitaki, sitaki, sitaki.
Kaa brother kaa. Dada, sikiliza.
Sitaki, mimi sitaki kusikia mtu.
Hivi unajiona na hali yako kwanza, unajiona na hali yako.
Dada.
Sitaki kumsikia mtu yoyote, sitaki.
Dada, sikiliza dada yangu nikwambie. Dada.
Kwanza ni mchonganishi sana wewe kaka, umenikwaza sana. Mchonganishi sana.
Sawa.
Kwanza nenda kaoge kule muone.
Dada, sikiza ngoja nikwambie.
Wewe mwanaume ni mchonganishi sana wewe. Wewe ni mchonganishi sana wewe.
Sasa hadi mume wako ni mchonganishi.
Mchonganishi.
Hadi mume wako ni mchonganishi.
Unaniita kunichonganisha mimi na Asma ili nini?
Lakini sasa ni kweli, kwani uongo kweli?
Yeye ameongea ukweli wake kwamba Asma amemtongoza na alimlazimisha waende loji.
Si kweli. Sasa mimi ningejuaje? Ningejuaje?
Sasa amekosea nini?
Hebu funga mdomo wako huko, unanichonganisha utaenda kuishi na mume wangu wewe. Akiniacha sasa hivi utaenda kuishi na mume wangu wewe.
Sasa huko unakwenda haya matusi sasa.
Umekaa kichonganishi chonganishi tu. Nimeingia hapa ndani nikajua tu wewe kaka ni mchonganishi. Nimekuangalia tu usoni nikajua ni mchonganishi.
Tulia dada. Sawa, mimi sawa ni mchonganishi, ila mimi niko hapa sio kwa nia mbaya. Wewe unajua ni mjamzito na mimi nakuheshimu sana na naheshimu sana wanawake wote duniani. Ila nataka nikuambie kitu kimoja ambacho kitakufundisha sana kwenye maisha yako.
Huwezi kuniambia chochote nikuelewa.
Uongo siku zote ni mtamu sana, lakini unaishi muda mfupi. Ukweli ni mchungu, ila ndo unaishi muda mrefu. Mimi nakwambia, wewe endelea kujifanya unaficha, una panic, unafanya hivi, unanimwagia maji, vyote mimi nimekubali.
Kaoge kule bwana, hata usinichanganye akili yangu mimi.
Sasa tunachotaka utulie, utuambie ukweli.
Umekaa kichonganishi chonganishi kimbea mbea.
Umesikia? Tunataka utuambie
Kazi umekaa na mic yako kuturekodi. Imejua imepanda imeshuka.
Kwani uongo?
Unataka kujua ndoa yangu mimi ili iweje?
Kwani uongo?
Wewe ni mchonganishi, unataka kunichonganisha na mume wangu, unataka kuoa wewe?
Kwani uongo kweli? Lakini si kweli. Si ni kweli?
nimechonganisha mimi nini?
Unataka kuoa wewe?
Sasa huu
Mimi akiniacha saizi hapa na mimba yangu utanilea wewe? Unaweza kunilea na kunilisha na kunivisha wewe?
ukweli tungejuaje? Sisi tungejuaje? Tungejuaje?
Umekaa kichonganishi chonganishi sana, unajidai unaoja nye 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 nye, kumbe ni uchonganishi tu.
Tungejuaje?
Sitaki. Yaani ukome tena na kinono nione kama kituo cha polisi muone.
Sikia.
Umekaa kichonganishi chonganishi sana wewe.
Sio hivyo, kaa hapa dada. Kaa hapa dawa ikuingie.
Hebu nenda kwanza, hauna cha kuniambia.
Kaa hapa dawa ikuingie dada.
Yaani hamna cha kuniambia. Wewe ni mnafiki na ni mchonganishi, kazi kuchonganisha ndoa za watu. Katafute mke wako umuoe ndo mchonganishe. Na mkae msingizane maneno ya uongo. Mimi mume wangu nimekaa naye zaidi ya miaka mingapi? Zaidi ya miaka 7.
Nilikuwa sijui ukweli lakini nilikuwa sijui ukweli.
Na wewe funga mdomo wako. Ah,
Alafu dada, dada,
Lakini sasa nimeamua kila kitu.
usinidanganye mimi. Sitaki kelele.
we dada, sikia dada, njoo dada. Dada, njoo dada.
Sitaki kelele. Kaeni janeni hivyo hivyo.
Sikia. Dada njoo, njoo, njoo dada, sikia njoo.
Umekaa kimbea mbea sana wewe kaka.
Njoo, punguza hasira. Umesikia?
Mmenikasirisha sana.
Hasira za nini? Unaondoka huko unaenda wapi? Milango yote tumeifunga. Unaenda wapi? Njoo pale.
Mmenikwaza sana.
Sawa tumekukwaza ila tupo hapa kutafuta ukweli.
Sitaki kumsikia, yaani sitaki kumsikia mtu yoyote. Sitaki, sitaki, sitaki.
Umesikia? Alafu kaa hapo dada.
Na sitaki tabia yako uchonganishi, muone.
Sawa unakuwa na hasira za nini? Unaenda wapi? Eh?
Mmenikwaza sana.
Tumekukwaza nini?
Umbea, yaani kaka mchonganishi wewe.
Asma. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui.
Unataka kujua ndoa yangu ili nini?
Sawa. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Asma ameshatuambia ukweli wote. Kwamba mtoto wako Jackson sio wa mume wako, ni wa bosi wako.
Ni kweli.
Lakini pia ujauzito huo ulionao sio wa mume wako, ni wa bosi wako.
Sahihi kabisa, na ndio maana kapaniki, na ndio maana kapaniki. Kwani umepaniki? Yaani wewe umepata mwanaume mvumilivu, yaani wewe angekuwa mwanaume mwingine sasa angekubutua hata na hiyo mimba yako asingejali. Ila shukuru Mungu, mimi tu ni mvumilivu. Mwenyezi Mungu anijalie na roho ya uvumilivu. Navumilia, lakini naumia ndani ya moyo wangu, najizuia tu. Hivyo wewe unafikiri ni rahisi kuishi na mwanamke miaka yote? Wewe umenidanganya. Nani anaweza kuvumilia? Nani anaweza? Wewe ungeweza, wewe ungeweza.
Basi nipige uniue.
Kama Asma kaongea tu, maneno yote yanayokutoka kwa ajili ya Asma tu kaongea.
Nipige uniue. Nipige uniue. Kwa hiyo kisa huyu mwanaume, kisa huyu mbea wako, mchonganishi wako, ndo unataka kuja kugombana na mimi.
Je, kama mimi ndo ningekuwa nimefanya? Huyo anasaidia watu wengi kujua ukweli.
Unasikiliza maneno ya watu pembeni.
Mimi ningejuaje leo?
Tulipokuwa tunatongozana tumeanza mahusiano, huyu alikuwepo au Asma alikuwepo?
Watu wema wanaletwa na Mungu. Ni wale wanaletwa na Mungu kwa makusudi kwa ajili ya kuumbua vitu viovu kama hivi.
Watu wanafiki kama hawa ni washetani bwana.
Mimi ningejuaje?
Mimi
Yaani wewe mke wangu unaonekana kabisa yani wewe ni shetani, lakini umejivika ngozi ya kondoo.
mmenikosea sana.
Unaonekana mwema kwa nje, lakini una roho mbaya.
Na wewe unajidai mtakatifu, kumbe mtaka vitu
Una roho mbaya sana wewe.
kuliko ya kwako.
Alafu Mama Jackson, usiendelee kunipima uvumilivu wangu, sawa? Usiendelee kabisa kunipima uvumilivu wangu.
Wewe amua utakachoamua bwana.
Yaani sasa
Na wewe bwana, mimi sitaki umbea wako. Una cha kuniambia?
Sikia, mimi nakwambia hivi, huko ni kukosa nidhamu kwa mume wako.
Mbea mbea, mchonganishi mchonganishi.
Huko ni kukosa nidhamu kwa mume wako. Huwezi kumwambia mume wako fanya unachotaka, hapana. Kama kuna tatizo ni tunakaa chini tunaongea, na kama hata mimi hanihusu, kaeni nyonye muongee, usimjibu vibaya mume wako. Sijui umenipata.
Na ushukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu hicho kidogo hicho kibeba.
Umetoka umeenda Marekani, mume wako amekuruhusu uende Marekani. Kumbe Marekani unaaga unaenda kuona familia ya bosi wako, sijui umepata bonus ya kwenda sijui kuona familia ya bosi wako, kumbe wewe una mahusiano na bosi wako. Shoga yako wa karibu Asma ameongea kila kitu. Tumekuita kwa lengo la kuzungumza kama familia, lakini wewe sasa unaleta ujuaji, unatutukana, unanimwagia maji nini, hivyo havijengi. Hivyo havijengi. Huo uongo ambao unaupanda, hiyo mbegu ya uongo ambao unaipanda, mavuno yake ni mabaya.
Wewe kwako ni mazuri ya kuchonganisha watu au mazao yako uliopanda kuchonganisha watu ni mazuri.
Nini? Nimemchonganisha nani? Mimi nanyoosha palipopinda. Palipowekwa giza mimi naweka mwanga. Kwenye uongo mimi naweka kweli, na ndio maana hamnipendi. Kwa hiyo pale kuna wenzako wengi pia hawanipendi.
Kaka wewe acha sana.
Yaani ukisha kuwa tu mtu wa kupenda haki, huwezi kupendwa hapa duniani. Ukiwa mtu wa kupenda ukweli hapa duniani upendwi. Duniani wanapendwa waongo, wenye madhambi ndo wanapendwa. Sijui umenipata. Kwa hiyo mimi siwezi kupendwa, najua watanipenda wachache ambao wanajua ninachokifanya. Dada yangu, brother, tulia, tuliza temper. Tuliza temper, sikiliza. Dada yangu, wewe kama unaamini wewe ni msafi wa mwili na roho, tupatie simu yako tuangalie maongezi ya wewe na bosi wako, kama kweli hayahusishi mapenzi na mahusiano.
Umeshaniharibia kwa mume wangu, sina haja ya kutoa simu tena.
Nimekuharibiaje na ikiwa hatuna uhakika? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sawa, nitasema kwa sababu ukweli wenyewe ndio ushajulikana. Kweli Jackie sio mtoto wa Michael, hata hiyo mimba pia sio ya Michael,
Kwa Jackie ni mtoto wa nani?
wa bosi wake.
Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo Na hiyo mimba
Bosi wake pia.
ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, siyataki tena.
Asma, ulikuwa unataka kunichonganisha na mume wangu?
Kukuchonganisha nini kati kusema kila kitu bayana? Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na kwa nini unidanganye miaka yote wewe usiniambie ukweli? Kumbe ndo una roho mbaya kiasi hiki sasa.
Mjamzito kaka, usije ukampige. Wapi sasa kaka?
Nishachanganyikiwa bro.
Kwa dada umesingiziwa au?
Ndiyo, nimesingiziwa. Wewe Asma, wewe ulikuwa unataka kwenda kulala na mume wangu?
Hiyo sio issue ya msingi. Issue ya msingi tunao discuss sasa hivi hapa ni mtoto na ujauzito.
Nimeshajua nyewe wawili na Asma mnataka kunichonganisha na mume wangu na hamtaweza.
Mimi siku zote waga mchonganishi tu.
Hamtaweza. Hamtaweza.
Kwa kila mtu mimi mchonganishi. Kwa hiyo hilo sio jambo geni.
Mchonganishi. Na wewe Asma ni mchonganishi, wewe sio rafiki yangu tena wewe.
Yaani kwanza mimi nilitegemea ulivyosikia hilo jambo labda ungeishiwa nguvu. Kumbe ndo unazidi kupata nguvu yani. Kumbe hii tabia hii ndio tabia yako eh. Na ulijua hapo siku itakuwa hivi. Sasa ndio ukweli huo sasa.
Yaani wewe kila kitu sasa hivi kimewekwa bayana. Bado tena unang'ang'ania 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 nini sasa?
Anaanza kuongea point sijui za Asma, sijui alikuwa anakutaka sijui.
Unang'ang'ania nini?
Kwa hata huko Marekani kumbe ndio ulienda kwa mume wako.
Sasa mimi nitamwambia nini sasa mamangu? Mimi nitamwambia nini mama? Nitamwambia nini leo mama anielewe? Baza mimi naomba niende.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kili kwanza utakusamehe ukili. Yaani ilikuwaje mpaka ukafanya hivyo?
Ni kweli Kweli mume wangu, naomba unisamehe.
Ilikuwaje? Ni kweli haitoshi, ilikuwaje?
Mume wangu, kweli mimba ni ya bosi wangu na mtoto ni wa bosi wangu.
Ah.
Konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo.
Naomba unisamehe kweli mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe.
Don't need that. Samahani dada, simama kwanza. Wewe mjamzito. Simama kwanza, simama. Sasa kwa nini unapiga magoti? Wewe kaa tu hapo.
Nisamehe mume wangu.
Don't kneel down in the laboratory. Haya yote ulijua mwisho wake atakuwaje. Umeona? Ukweli ni mchungu, lakini ndio unaishi maisha yetu yote, na uongo ni mtamu, una maisha mafupi sana. Ona sasa kila kitu kipo wazi.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Mume wangu nisamehe. Mume wangu mimi nakupenda, pale nilipata tu hela mume wangu.
Mimi nakushukuru sana.
Najua wewe una uwezo wa chini sana.
Mimi nakushukuru sana bro kwa mchango wako na msaada wako, lakini hapa nilipofikia bro, naona kabisa uvumilivu unanishinda kaka.
Naomba mume wangu nisamehe.
Hapo brother, unachukua hatua gani?
Naomba nitoke, naomba niondoke bro.
Mume wangu naomba unisamehe.
Naomba tu mimi niondoke, kila kitu kiishie hapa kaka. Kila kitu mimi, mambo yote mimi naomba yaishie hapa.
Mume wangu umenisamehe, lakini mume wangu umenisamehe.
Yaani mimi kila kitu mimi sitaki tena, nisitaki tena bro. Naomba tu niende.
Mume wangu nakuomba unisamehe.
Naomba niende. Ah, niache.
Brother, njoo kwanza, tusikie brother, usiondoke kama hivyo, njoo kwanza, njoo. Njoo. Kwani unatumia usafiri gani?
Vyovyote tu bro, mimi mfike, nitafika nyumbani, hamna shida.
Sasa nyumbani si huyu utakutana naye pia. Sasa bora muelewane.
Mume wangu naomba tuongee tu hapa nje, usije kunipiga nyumbani.
Kaka, unaweza ukaelewana na mwanamke msaliti kweli? Miaka yote unaishi kwenye kimvuli, mwanamke anakuweka, yaani anakudanganya. Huyu si yuko radhi atakuua kabisa, si hataniua. Si hataniua.
Mume wangu naomba unisamehe.
Nisingefika mimi kwako leo huu kweli mimi ningeujuaje? Mimi ningejuaje?
Asma, kwani umefanya hivi? Unanichonganisha na mume wangu, ndoa yangu inaharibika Asma.
Naomba niende kaka. Naomba mimi niende.
Kaka pole sana kaka.
Mume wangu naomba unisamehe.
Nashukuru sana bro. Ah, wewe niache.
La, sasa kaka sikia kaka, hebu njoo nikuulize kitu cha mwisho.
Asma, ex wangu.
Unajua ni kaka? Lakini huyu ni mjamzito, au hata ungemsaidia tu kuondoka naye au?
Kaka, uvumilivu utanishinda. Hata mimi ni mwanadamu. Yaani kwanza kwa haya yote nilovumilia mpaka hapa. Kaka, nina moyo, nina moyo. Yaani humu ndani nahisi kama napasuka. Yaani kama kunapasuka. Kaka, mtu akikusaliti kaka inauma. Miaka mingapi mimi nimeishi na mwanamke wangu, najua ananipenda, najua watoto ni wangu, ujauzito wangu, mtoto wangu. Yaani kaka nahisi kama kuna mtu ananichana na viwembe kwenye moyo. Acha tu mimi niende kaka.
Mume wangu naomba yaishe.
Acha niende. Acha tu yaishe kaka.
Yaisha sasa kwa maana gani kwamba
Sasa mume wangu mimi yaishe, nitakuelewa vipi umenisamehe au vipi mume wangu? Naomba unisamehe, naomba tuondoke wote, naomba unisamehe mume wangu.
Bro, nitakuwa mpumbavu kama nitakuwa na maamuzi ya kumsamehe mwanamke kwa sasa hivi.
Nakuomba.
Siwezi. Naomba mimi naenda popote nitakapoenda mimi whatever. Kitakachokuwa na kio kwenye maisha yangu basi mimi nakuachia na maisha yako, basi mimi sitaki chochote.
Mume wangu sasa mimi naomba mume wangu usiongee hivyo. Mume wangu nakuomba usiongee maneno kama hayo. Nakuomba mume wangu, please naomba.
brother sikia basi tukurequestie basi usiondoke katika nani kama hiyo.
Mimi mume wangu ashaniharibia.
Unasikia? Tukurequestie basi au unaonaje?
Sawa kaka, haina shida, lakini da inaniuma sana bro, inaniuma sana. Inaniuma sana I said. Kabisa blaza, yani blaza ni dawa wanawake, yani usaliti, yani mtu kanisaliti miaka yote hiyo nimeishi. Nimeishi na mtu kwa upendo kaka. Toka tumeanza bro, yani mimi najua mtu anakusaidia kwa wema. Bana blaza mimi bana da. Hii inaniuma sana. Sema nitafute hela kaka.
Basi poa kaka, poa kaka. Sasa basi tukurequestie kaka au tukurequestie.
Sasa shoga yangu umeamua kunivunjia ndoa yangu. Mume wangu naomba unisamehe jamani.
Tukurequestie kaka au? Sasa tutaondoka na usafiri gani?
Mume wangu nisamehe, naomba unisamehe mume wangu.
Kaka, hebu jamani mwangalieni huyo dada huyo, mwangalieni mjamzito pia, kwa hiyo angalieni usalama wake.
Naomba unisamehe.
Brother, usifanye hivyo, usifanye hivyo brother.
Mume wangu naomba unisamehe.
Usifanye hivyo. Dada, wewe dada, mic yangu, mic yangu hiyo. Naomba mic yangu, mic yangu, mic yangu.
Nisamehe. Sasa naomba unisamehe mimi.
Sasa wanataka washaondoka, sasa wanasubiri nini? Eh?
Yaani ndio shaniharibia kwa shoga yangu, watu niamini tena, ni mimi mwenzako nina wasiwasi.
Alafu nyinyi mlipomharibia yule brother maisha yake. Bora umeharibiwa tu na wasiwasi. Yule jamaa mlipomharibia maisha yake, amehudumia vitu sio vyake, amehangaika kwa hali na mali. Uone aibu dadangu. Yaani wewe limekushuka shuu. Nenda bwana, achana naye kaka, tushamaliza hiyo. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, Kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.